Namwita sasa Mheshimiwa Rehema Juma Migila, atafuatiwa na Mheshimiwa Katani Ahmad Katani. Hayupo Juma? Basi Katani, tuendelee.
Mheshimiwa Mwenyekiti, awali ya yote nichukue fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini kwa namna ya pekee kabisa nimpongeze sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Kwa sisi wakulima wa korosho, Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nimezaliwa kwenye korosho. Transformation ya zao la korosho nimeanza kukua nayo nikianza kutambaa mpaka natembea. Leo tunapozungumza, Mheshimiwa Rais ameendelea kutoa pembejeo za korosho bure. Leo tunapozungumza, Mheshimiwa Rais amekubali kurejesha fedha ya export levy yote irudi kwenye tasnia ya korosho. Leo tunapozungumza, Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Rais ametoa fedha zaidi ya bilioni 10 kwenda kutengeneza kongamano ya viwanda pale Maranje na Nyamba. Kwa sisi wakulima wa korosho hakuna tunachoweza kumwahidi Mheshimiwa Rais zaidi ya kuendelea kumtafutia kura za 2025. Mheshimiwa Rais, nimpongeze sana waziri mwenye dhamana ya sekta ya kilimo, lakini napata mashaka makubwa sana Mheshimiwa Mwenyekiti, tunaposema leo Wizara ya Bajeti ya Kilimo imeongezeka kutoka bilioni 970 kwenda trilioni 1.2. Lakini leo tunapozungumza Wizara ya Kilimo ukisoma bajeti yake, taarifa yake, wamepokea asilimia 53.8 ya bajeti ya msimu uliopita 2023 2024, na tumebakiza mwezi mmoja tu tunakwenda mwaka mpya wa fedha. Maana yake ni kwamba asilimia 46.2 hawajapata fedha. Tutashindwa kuwapima watu hawa kwa mission na vision walizokuwa nazo, kwa sababu fedha wanaoiomba na kinachokwenda ni tofauti. Tutakapofika tarehe 13 Juni, hii bajeti tuliyozungumza 23 24 inakwenda ukingoni. Leo tunapozungumza wamepata bilioni 522. Sioni uwezekano wa kupata bilioni 448 kwa kipindi kilichobaki. Sekta ya kilimo kwenye taifa hili ndio inaajiri watu wengi. Sekta ya kilimo kwenye taifa hili ndio inaifanya ukisikia vyuo vyetu leo wanafunzi huko wana shida ya vyoo kwa sababu uzalishaji unaongezeka, watu wanazaliana, ndio maana mashuleni kunatakiwa vyoo, kunatakiwa watoto wapate chakula. Leo kama kuna bilioni 448 haijaenda na tumebakiza mwezi mmoja, tutashindwa kuwapima mawaziri hawa. Na hii Mheshimiwa Mwenyekiti umeiona hata ukitizama bajeti ya Wizara ya Maji, fedha zilizokwenda na kilichopangwa hakilingani. Tutapata shida ya kuwapima watu hawa. Dhamira ya waziri ni njema sana, lakini kwa uendeshaji huu wa fedha, upatikanaji wa fedha huu, tutashindwa kukaa sehemu salama. Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi wakulima wa korosho, Mheshimiwa Waziri, tukupongeze. Tukupongeze kwanza kwa kutoa ule ulazaji wa boksi kwenda kwenye TMX. Na kwenye jambo hili uwe na comfort. Nimesema mimi nimezaliwa kwenye korosho. Transformation hii ulioifanya mwaka 98 99 mimi nilikuwa mpimaji wa korosho godown. Hiki ulichokifanya wewe kwenda kwenye TMX, tulikuwa tunafanya nyuma kwa namna nyingine. Wahindi wanakuja kwenye chama cha msingi, huyu anaweka bei yake, mwingine anaweka bei yake, anayeweka bei ya juu ndo tunamuuzia. Wewe umefanya transformation ya kisasa, tunakwenda kwenye computerized huko, lakini kilishafanyika nyuma. Usipate shida na maneno ya kwenye mitandao. Usipate shida ya maneno ya kwenye mitandao. Ukiona umerusha jiwe msituni, ukasikia mtu analia, ashatandikwa huyo. Haya yanayozungumzwa kwenye mitandao, kuna wadau wa korosho wanajiita nimeona kwenye mitandao, ikupe comfort. Sisi wawakilishi wa wananchi tunajua unachokifanya. Tunajua dhamira yako ya kumsaidia rais. Fanya kazi yako vizuri. Yapo maneno kwamba unaingilia tasnia ya korosho, Unaingilia vyama vya ushirika. Wewe ni waziri mwenye dhamana ya kilimo, usipate hofu na maneno. Usipomsaidia mlaji, usipomsaidia mkulima. Leo Mheshimiwa Waziri, pembejeo hizi ambazo mnatoa bure ni zaidi ya shilingi 66,000 mfuko mmoja, lakini pembejeo hizo ukisema serikali msiingie, zinaweza kuuzwa bei yoyote. Mwaka jana umeona wakati unarudisha bei ya mbolea kule zilishafika 100,000 na kidogo, ukajaribu kusimama ukahakikisha mkulima anapata mbolea kwa bei nafuu. Leo akitokea mdau akasema yeye ni mdau, akaandika, ukogopa waziri kuintervene, wakulima wa taifa hili wataumia. Ipo shida kwenye sheria zenu za ushirika. Kuna wakati mnasema wanasiasa wasiingie kwenye ushirika, nadhani ndio wanapokosea bila kufahamu ushirika wenyewe ni sera na ilani ya Chama cha Mapinduzi ambaye waziri wake ni wewe. Sasa usikae ukawa na uoga uoga, fanya intervention kwenye sekta ya kilimo popote unapoona hapa mlaji mkulima anakwenda kuathirika. Mheshimiwa Waziri, wenzetu wanaolima ufuta, wenzetu wanaolima mbaazi, serikali mmefanya intervention, wameshaingia makubaliano ya mikataba na nchi zinazonunua mbaazi na ufuta. Mimi nikushauri sana, tunapokwenda kwenye msimu wa korosho wa mwaka huu, weka bei dira, wakulima wajue bei dira ya korosho, ili mnunuzi yoyote anayekuja asinunue korosho chini ya bei dira ambayo serikali mtaitangaza. Na tutakapokwenda kwenye minada, kama mnunuzi hafiki bei hiyo, tusiuze korosho. Na jambo hili mnaliweza. Kama leo mnaweza kununua mahindi ya NFRA, leo mnanunua mahindi ya NFRA mnayahifadhi, sidhani kama kuna mahali mtashindwa ikitokea kwamba bei dira ambayo mtaiweka indicative price, kuna watu wanaweza kuchezesha. Mheshimiwa Mwenyekiti, tulipata kukaa kwenye kikao cha tathmini ya korosho. Tukiwa kwenye kikao kile, katika jambo kubwa umelifanya ni kuiunda ile tume ambayo ilikuwa huru. Asilimia 98 ya maoni yaliyotolewa na tume ni maoni sahihi yanayotoka kwa wananchi. Bodi yako ya korosho ina madudu, umeyaona. Watumishi wa bodi ya korosho umesikia madudu wanayoyafanya. Kama mtumishi mmoja anaweza kusaini document vibali akiwa meneja tu wa sehemu fulani na bado mkao mko naye, manake serikali iko kimya, mnashiriki wizi na hujuma hizo. Yaani wewe na bodi, wewe Mheshimiwa Waziri na bodi yako mnashiriki hujuma hizo. Ripoti iko wazi, mtu anasaini document, sio afisa masoko wa bodi, tena akiwa sehemu nyingine, na mmekaa kimya mpaka leo. Na sio kwamba hamjui. Ripoti inaeleza mtu amechukua fedha za wakulima huko Katavi, aagize mabomba sijui vitu gani, wakulima hawajapewa, na wewe ni mtumishi wa serikali. Ripoti inaeleza mtu amechukua korosho bila vibali, korosho zinakamatwa, kuna ushahidi, kuna voice note, mkitaka tutawapeni hizo dokumenti, tunazo kama mna nyie ushahidi, lakini bado mnaendelea kukaa na mtu huyo kwenye tasnia ya korosho. Itakuwa ni serikali ya ajabu sana, itakuwa ni bodi ya korosho ya ajabu sana. Hujuma zinafanywa, conflict of interest inaonekana, na bado mnakaa bila kuchukua hatua. Ni serikali ya aina gani? Mtu yuko kwenye tasnia, wakulima wanaumia. Ukisoma sheria yenu mliotengeneza wenyewe, bodi ya korosho, kama unakamata korosho ambazo hazina document, zimepelekwa mahali kinyume na utaratibu, faini ni kati ya milioni 5 mpaka milioni 500.
Mheshimiwa Katani, muda wako umekwisha kabisa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naunga mkono hoja.
Asante.